Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ni Nabii Josue. Ni kijana ambaye ameokoka, amependa Mungu sana kabisa tena sana. Nina moyo wa shukurani sana kwa mandugu, marafiki ambao wanatutia moyo katika huduma ya Injili. Tukitia mavideo, wana share, wana partage na watu wengine. Vraiment, acha Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa kweli mnatutia moyo na mnatutia nguvu. Acha Mungu awatendee mema. Amen. Ninakuwa na message kidogo ninataka tugawe kwa dakika fupi. Selogisi Roho Mtakatifu atatufunulia, atatuongoza. Nakuwa na message kidogo kwa ajili ya coronavirus ambayo imetokea, imekuja, imefanya watu mioyo yao, akili zao zinayumbayumba. Kwa wale ambao wanagonjwa na wale ambao wagonjwi, imekuwa tatizo sana tena sana. Watu wamesahau Mungu. Hapa ndio ilikuwa wakati ya kusimama kwenye maombi, ndio ilikuwa wakati ya kutembea katika njia ya maombi, lakini watu wamesahau. Sasa nilikuwa nakwambia we ndugu katika Yesu Kristo, ni wakati wa kusimama kwenye maombi, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuishi maisha ya utakaso. Haiko kwa bure magonjwa hii imekuja, na ukienda angalia imetokea katika hizi nchi za wazungu, huku ambapo hawajue Mungu. Unaelewa? Ni fasi ambapo hawajue Mungu, wanaabudu tu miungu. Sasa Mungu iko nataka kuwaonesha kama ni mimi niliyewaumba, inabidi mimi ndio muabudu, inabidi mimi ndio mtumikie, lakini muachane na hizo mamiungu zenyu, ile maviumbe, muachane na hilo vitu. Lakini watu hawasikii, wakajifanya kama wao wana akili kubwa. Ukienda angalia mzungu anajifanya kwamba yeye ana akili kubwa sana kuliko Mungu, na anataka kujipinganisha na Mungu, na japo hakuna mtu anaweza kujipinganisha na Mungu. Sasa nataka nikupatie message hii nikikwambia kama usiogope. Katika watu ambao watakufa kwenye magonjwa ile, wewe hauko ndani, jamii lako haliko ndani, wewe hauko ndani, ndugu na rafiki, wewe hauko ndani. Damu ya Yesu Kristo iko juu ya maisha yako. Damu ya Yesu Kristo iko na impact juu ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vraiment nitahitaji sana watu waombe na kukesha. Hizi ni siku za mwisho ambazo tuko nazo. Ni siku ambazo tunapasha keshi sana kwa maombi na kuomboleza kwa ajili ya maisha yetu na kuombea dunia yote mzima, taifa lote mzima, ili Mungu apate kuonekana, ili Mungu apate tena kutembea pamoja nasi. Sikia nikwambie, usife moyo kwa sababu ya kitu ambacho kiko natokea na haija kuja. Kuna yengine iko nyuma, kuna yengine ambayo iko nyuma inakuja. Ni siku za mwisho hizi ambazo tuko ndani, ni siku ambazo tunapasha jitayarisha. Rafiki yangu, ndugu yangu, jikaze sana, tafuta uso wa Mungu, tafuta sana presence ya Mungu, kesha sana kwa maombi, ishi maisha ya utakaso, kwa sababu haujui wala sana dakika atakayekuja Yesu Kristo. Sasa ninakwambia wewe, kesha sana kwa maombi na ishi sana maisha ya utakaso. Wamefika na wakati wanafunga maeglize, yani wanafunga makanisa. Sasa ndio kwenye watu wamejikosea, ndio kwenye gouvernement inajikosea, ba president inafika wakati wanafunga maeglize, na tena ile kuomba na ile kuingia mkanisa ndio ingelisaidia ili magonjwa isipate tena nafasi, ili magonjwa itoke. Lakini sasa ndio wanaleta sasa magonjwa sasa kuingia kwenye watu, yani wanafunga fasi ambapo tunaweza kuombea, lakini wanaweza kuwa wanafunga kanisa lakini hawakufunga wewe mtu. Wewe mtu kawaida, hata hii mwili yetu ni hekalu, yani utaweza kuombea nje, unapasha kuombea ndani ya nyumba, haina probleme. Lakini sikia nikwambie mtu wa Mungu, jikaze sana tena sana. Pata muda wa kuomba, pata muda wa kukesha kwa maombi, ili Mungu apate kuonekana kwa ajili ya jamii lako na kwa ajili ya ndugu na marafiki. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu. Siku tulizo ndani ni siku za mwisho. Siku ambazo tuko ndani ni siku za mwisho. Tena nairudilia, ingelikuwa heri usikie sauti hii, ingelikuwa heri umrudi tena Yesu Kristo. Maandiko yetu matakatifu yanasema esi atakuja kama mwizi, hakuna mtu atakaye Siku wala saa, lakini niko nakwambia jikaze sana tena sana, tafuta uso wa Mungu. Tumehubiriwa, tumeona vitu vingi, sasa imetimia. Jikaze sana rafiki yangu, jikaze sana Mkristo, jikaze sana tena sana katika njia ya kutembea na Mungu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Vraiment, vraiment nakusii, tembea na sauti ya Mungu rafiki yangu, mtumishi, mjakazi, Mkristo, penda sana kusikia sauti ya Mungu, penda sana kuishi utakaso, penda sana kutembea na lile neno la Mungu, jinsi Mungu anavyosema. Tuachane na vitu vya ulimwengu, tuachane na vitu vya ulimwengu. Hapa juzi nimekuwa kwenye mtandao nikaona batu bako live, nikaona drago iko live mu mawingu iko na mabawa, nikajiuliza ni nini? Nikaona iko natembea, batu bako nalia, batu bako nalia, batu bako nalia. Imetupita akili, tukaelewa kwamba ni siku za mwisho. Uko unaona dragon inatembea mawingu ya mweupe, iko natembea inazunguka. Nilisikia gisi watu wanalia kwenye mitandao, masauti zinalia watu. Kwa kweli hata nami nikajisikia kwamba ni wakati wa kutembea na sauti ya Mungu, yani ni wakati wa kuishi utakaso. Rafiki yangu, ninakusii tembea na sauti ya Mungu mahali popote ulipo, kesha kwa maombi. Mahali popote ulipo, kamata familia yako itie kwa maombi. Hata kama makanisa wanazifunga, hawafungi mutu. Mwili hii ni hekalu la Yesu Kristo. Ninakuomba rafiki yangu, ninakusii ndugu yangu, jikaze sana tena sana. Tafuta uso wa Mungu, tafuta presence ya Mungu, tafuta huyu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Mungu akubariki sana. Acha niombe nawe, acha nikuombee nawe, jikaze sana. Partage video hii, share video hii na watu wengi. Ninakuwa na imani na matumaini ya kama itabariki watu na hata itafungua watu masikio. Mtumishi, mjakazi, sikia sana sauti ya Mungu, sikia nini Mungu anayosema, ubarikiwe sana. Amen. Haleluya. Tunafika wakati wa maombi,
Amina. Le oui et l'amen.
tunafika wakati wa kuomba.
Le premier et le dernier.
Tunaenda ambia Mungu atukumbuke.
Le point final.
Tunaenda ambia Mungu akumbuke mafamilia zetu, akumbuke maisha yetu, akumbuke yale yote aliyosema.
Le Rédempteur se lève le dernier.
Tunaenda omba na tunakuwa na imani na matumaini ya kama kuna kitu kikubwa Mungu atafanya. Haleluya. Ni kujikaza tu, ni kujikaza tu kuishi maisha ya utakaso, ni kujikaza tu kuishi presence ya Mungu katika kazi. Ishi presence ya Mungu mkanisa, kuwapi kokote, ishi presence ya Mungu, ishi maombi, na hapo utaona mkono wa Mungu. Tunaenda kuomba rafiki yangu. Ninajua hata umefika wakati wa kukata tamaa kwa ajili ya magonjwa imetokea, kwa ajili ya shida zimetokea, lakini usife moyo. Mungu iko pamoja nawe. Mungu anakujua. Maandiko yetu matakatifu yanasema eti alitujua kabla hatujazaliwa. Na huyu Mungu anakujua rafiki yangu. Mungu anakujua, usife moyo. Haleluya. Anakujua, anakuelewa. Haleluya. Tunaenda kuomba Mungu na tunakuwa na imani na matumaini ya kama kuna vitu vikubwa Mungu atakavyofanya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema asante kwa neema yako. Umekuwa mwema juu ya maisha yetu. Haukutuachililia, e Mungu wa Israeli, tangu mwaka uanzie mpaka leo ambapo tumefika. Baba, umekuwa mwema. Neema zako na rehema zako zimekuwa mingi juu ya maisha yetu. Angalia shida ambayo imetokea, magonjwa imetokea. Jehova, imefanya watu kuyumbayumba. Wengi wamekata matumaini, hata na wengi wanajiuliza mengi. E Bwana, tutie nguvu, tupatie imani tena Bwana. E msaada wa karibu, kimbilio letu, kumbuka majamaa, kumbuka mafamilia, mandugu, kumbuka dunia yote mzima, kumbuka nchi yote mzima Bwana, kumbuka nchi ya Kongo Yesu.
Kumbuka nchi ya Uganda, kumbuka nchi ya Amerika, China Bwana, na nchi zingine Jehova, Rwanda, Burundi, Kenya, Tanzania. Baba, usiachililie neema yako. E msaada wa karibu, tunahitaji tutembee na uso wako. Acha Mungu tuepushe magonjwa hii, acha tuepushe shida hii ambayo imesimama, ambayo imekuwa mwiba katika watu wako. Tunaomba Bwana utuprotege, tunaomba Bwana utuchunge, tunaomba Bwana utulinde, usituachililie e msaada wa karibu. Ondoa kila hewa yote, ondoa kila magonjwa yote, ingawa ni magonjwa gani, ingawa ni magonjwa fulani. Jehova, usikubali watu wako kuangamia, usikubali taifa lako kuangamia. Bwana, ninakujua wewe unayeponya bila kulobana. Mimi nakumbuka ule mwanamke alitoka damu miaka 12, alipogusa pindo la vazi lako akapata kupona. Nawe Yesu Mungu wa Israeli, tunakuja mbele zako, tunahitaji Bwana Yesu tukuguse ili tukapone. Maliza shida hii ya magonjwa ya coronavirus ambayo imeingia katika taifa lako. Maliza hii shida Jehova. Hata ninakuwa na imani na matumaini ndani ya moyo wangu ya kama Jehova inaenda kuisha, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, abariki familia yako. Share video hii kwa watu wengi, na nina imani na matumaini ya kama itabariki watu. Amen.